Leo tuone jinsi gani tunaweza kutengeneza mafuta ambayo yataweza kutusaidia kuleta vile ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu. Yaani kama changamoto yako imekuwa ni pesa, kila unapokwenda kufanya shughuli zako pesa uzipate kwa haraka, lakini pia kazini kwako kuna changamoto, wenzako kila mkipendekezwa majina, hata wageni wakija wanakupita wao wanapandisha tu vyeo, wewe unakuwa vile vile.
Sasa mbona unatembea tu mpaka hapo sasa?
Lakini pia kuna namna fulani unachukiwa na bosi wako, unachukiwa na mume wako, unachukiwa na watu vyovyote vile.
Watu wanatembea ukiwa unafundisha hiyo wanajisikiaga,
Yani kama kuna vitu haviendi sawa, kuna vitu unavihitaji kwenye maisha yako, lakini unaona vinaenda ndivyo sivyo. Sasa leo nakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza haya mafuta kwa moyo safi kabisa.
watu wanajisikiaga raha sana.
Yani nakupa hii zawadi kwa moyo safi kabisa.
Wanaojua ndio.
Hakuna mtu atakupa hii siri, mimi nakupa hii siri kwa sababu najua kabisa kwamba unapojitahidi kusaidia wenzako, basi na wewe kuna namna fulani ukikwama, wale malaika ama wale viumbe ambao wanatawala katika ulimwengu wa roho, basi watamshawishi yule mtu ambaye anatakiwa akupe wewe msaada, atakuja kwako kukupa kwa haraka sana, ama ulimwengu utarudisha fadhila zako. Kwa hiyo kama wewe unajua baadhi ya vitu unakuwa unajifunika kwenye blanketi, pole sana, mimi nitawapa kile nilichojaliwa, na kama kitu sijajaliwa basi nitakaa kimya kabisa. Kwa hiyo tuanze kujifunza jinsi gani tunaweza kutengeneza. Kabla hujaanza kutengeneza, kabla hujaanza kufanya kitu chochote, hebu tulia, ingia ndani ya nafsi yako. Je, unaruhusiwa kutumia hivi vitu kupitia imani yako? Jibu ni ndio ama ni hapana. Kama ni hapana, tafadhali scroll na tafuta video zingine uende ukatazame huko, kwa sababu ukitengeneza ukawa na ile hali ya hofu ndani yako, hakuna kitu kitafanya. Kitu chochote kile unachokifanya kwa hofu, mashaka, hakiwezi kutokea. Hapa tuko kujifunza kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule ambaye ametuumba sisi wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kilichopo katika huu ulimwengu kina maana yake kubwa, na kiko katika pande mbili, kuna upande wa uzuri na pia ubaya. Kwa hiyo inategemea wewe unahitaji kutumia kwa upande gani. Moto unaweza ukautumia ukapikia chakula, hello, lakini pia moto unaweza ukachukua ukaenda kuchoma hata nyumba ya mtu. Kwa hiyo ni moto ule ule. Kwa hiyo tujifunze kutumia vitu ambavyo tumevikuta katika huu ulimwengu ili kutatua changamoto zetu. Kwa hiyo kuwa na maneno mazuri ndani yako, ndani ya nafsi yako, jiambie maneno mazuri kwamba mimi nitafanikiwa kupitia haya mafuta, mimi nitapandishwa cheo, mimi nitavuta watu ambao watakuja kuniondoshea changamoto mbalimbali, ama mimi nitavuta mapenzi kwa mume wangu ama mke wangu, hata kama alikuwa hakupendi basi bosi wako pia atakupenda. Sema kabisa mimi nitapendwa kupitia haya mafuta ambayo nayaandaa. Hapo utaweza kufanikisha zoezi haraka sana. Kwa hiyo nifuate hatua kwa hatua sasa, jinsi gani unaanza kuyaandaa haya. Moja kwa moja hakikisha una mafuta ya mzaituni. Haya ni mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo inatakiwa uende ukayatafute kwenye maduka ya dawa za asili ama supermarket, pia huwa yanatumika kupikia chakula. Uwe mwangalifu kwa sababu kuna mafuta yaliyoandikwa olive oil lakini ni mafuta ya nywele. Nimesema mafuta yale ambayo yanapaswa kupikia na kunywa pia, unaweza ukanywa. Ndio mafuta ambayo unayazungumzia hapa. Mara nyingi sana huwa yanaandikwa Wagner. Sijui ndio hivyo Wagner, sijui hivyo. Yeah, yanaandikwa hivyo kwa sababu wanayaita bikila kwa sababu yanakuwa yani ni moja kwa moja. Kama kwa mfano alizeti, kuna aina mbili za mafuta ya alizeti. Kuna yale yanayokuaga ni meupe ambayo yameshachujwa sana, lakini kuna yale ambayo yamekamuliwa yakiwa vile vile. Yani yakiwa hayajachemshwa, ndio kuna wakati mwingine mnaongea vitu kama hivyo, hayajachemshwa sana, kwa hiyo yanakuwa na ule uhalisia kabisa yani uhalisia wa kile kitu kuliko mengine labda yamepita pita, sijui yametengenezwa, yamechanganywa changanywa na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha unayapata yale mafuta ambayo unapaswa kupikia, unapaswa kunywa pia. Hayo mafuta ndio yataweza kukusaidia katika hili zoezi, kwa hiyo zingatia hilo. Ni vyema ukaenda kuyatafuta kwenye maduka ya dawa za asili. Waulize kabisa, nataka mafuta ya mzaituni ambayo yanafaa kupikia na kunywa, lakini unaweza ukaenda supermarket pia, unaweza ukaenda kutafuta mafuta ya ambayo yanafaa kupikia. Kama hujui kusoma, waulize wale watu wa supermarket kwamba haya mafuta naweza kupikia, ni ya mzaituni pia naweza kupikia. Ya, wakikwambia sawa, beba, pita nayo. Kwa hiyo utapata chumvi. Hii ni chumvi ambayo tayari imeshasagwa. Ni chumvi ya mawe ambayo imeshasagwa. Kwa hiyo hakikisha unapata chumvi iliyosagwa. Kwa wale ambao wanaendaga supermarket kununua, imeandikwa sea salt. Kwa wewe ambaye upo, unaenda tu kanunue kwenye maduka ya dawa za asili, utaitwanga mwenyewe nyumbani, utapata laini kama hii hapa. Kwa hiyo nimetumia hii ili kuweza kuokoa muda kuliko kuanza kuwaonyesha jinsi ambavyo inatwangwa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa No, mafuta yamejaa katika, yani yamejaa kama kwenye hiki kichupa unachokiona hapa, inategemea utaweka kwenye kichupa gani, lakini kikiwa kidogo kama hiki hapa unachokiona yamejaa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, hata kama yawe nusu yawe robo, chota tu kiasi kidogo cha hiyo chumvi kama hii hapa, alafu utamimina katika hayo mafuta huku unanuia vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo nyunyuzia taratibu huku unanuia, na kama bado hujamaliza utafunga vizuri, utatikisa, utafungua na utayashika kwa kuyasogeza mbele yako wewe, yani utayasogeza yaje mbele yako sehemu ya yani ya kinywa chako. Unapoongea yale maneno yawe kama yanaingia katika hayo mafuta. Kwa hiyo utaendelea kuzungumza na kuzungumza kile ambacho unataka yakufanyie. Ukishamaliza utapulizia pumzi yako mara 7 ndani ya hayo mafuta yako ambayo umekwisha kuyaandaa. Umeelewa? Kwa hiyo ukishafanya hivyo, haya mafuta utakuwa unayatumia kuyapaka mwilini mwako kipindi unakwenda kwenye shughuli zako. Kama ni nyumbani unafanya kazi hizi za nyumbani, tunasema kazi za ushagala, wengi waga wanalalamika mabosi zao hawawapendi, sijui wanawafanyisha makazi, wanawafanyisha vitu vya ajabu, wanawatishia sijui kwa nini nini. Kwa hiyo utakuwa unayatumia hayo mafuta. Hata una bosi wako huko kazini ndio hivyo, kila wakati watu wenyewe wanakuwa wanapandishwa vyeo, wanafanya nini, wewe ufanyiwe, unachukiwa. Yani hata ufanye kazi vipi, lakini hakuna mtu anayekukumbuka. Tumia haya mafuta. Unakwenda kwenye biashara zako haziendi, sijui kila unachokifanya kwenye biashara yako ni sasa na kazi bure, una kauli nzuri, unatoa ofa, unashusha bei mpaka za bidhaa, lakini hakuna mtu ambaye anakuthamini. Watu wanauza bei kubwa na bado watu wanaenda kwao na hawana kauli nzuri, lakini bado watu wanakwenda kwao. Wewe unajiuliza, unajitahidi kuboresha, unajitahidi kuweka promotion, unajitahidi, lakini hakuna kitu. Hata kama ukipata wateja, basi utapata wateja ambao wana masimango, wateja ambao wasara. Kwa hiyo tumia haya mafuta kunuia vile ambavyo wewe unataka. Sema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ukapate kunijalia kupitia haya mafuta pamoja na hii chumvi ambayo umeiumba, chumvi ambayo ni muunganiko wetu sisi katika maisha yetu. Hakuna mtu ambaye hawezi, hakuna mtu ambaye anaweza yani siku ikapita tuseme asile chakula chenye chumvi. Kwa hiyo na mimi nataka nikawe na nguvu kama ambavyo chumvi ilivyo na nguvu, kama ulivyoiweka chumvi ya thamani na ya muhimu, basi na mimi nataka nikawe hivyo, nikawe chumvi kwa kila mtu, nikawe chumvi kwa bosi wangu, ama nikawe chumvi kwa mume wangu, nikawe chumvi kwa mwanamke wangu. Zungumza kila kitu ambacho wewe kipo katika nafsi yako. Ukishamaliza kunuia vyote unavyotaka, ndio hivyo sasa, pulizia pumzi yako hiyo mara 7, paka hayo mafuta kwenye mwili pindi unakwenda kwenye shughuli zako, basi utaona heri kubwa ama utaona baraka kubwa sana katika hizo shughuli zako. Jitahidi sana kufanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye shughuli zako za kila siku, na utakuja hapa siku moja kunishukuru. Hakikisha kama umevutiwa na hili darasa, basi utaweka like, utaacha comment kuuliza chochote, ama utaandika chini ya comment kuongezea chochote wewe ambacho unakijua kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine, na pia kwa elini kwa siku ya leo.